Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Tunaendelea na darsa la kitabu chetu cha malezi khair inshallah, ambacho ni kitabu kinaitwa Kaifa Turabbi Auladaka, vipi utawalea watoto zako katika zama hizi ambazo tumo ndani. Kitabu ambacho kinazungumzia kanuni 30 ambazo zitakusaidia wewe mzazi kwa idhni ya Allah kuwalea watoto zako katika malezi bora. Na bila shaka tungali katika kanuni ya kwanza, kanuni ambayo inatuambia laib waladaka sab'a, cheza na mtoto wako akiwa na umri wa miaka 7. Wa adibuhu sab'a, muadabishe mtoto wako akiwa na miaka 7 ya kufata, yani kuanzia miaka 8 mpaka 14. Wasahibuhu sab'a, sahibiana na mtoto wako, mfanye kuwa rafiki yako kuanzia mwaka wa 9 kupanda juu. Tungali katika nukta ya kumcheza na mtoto wako. Kuna mambo ambayo tumesema ni hasa ambayo yanapatikana katika umri huu wa miaka 7 ya mwanzo ya mtoto, ambayo inalazimu mzazi ajue jinsi gani atakavyoishi na haya mambo atakapoyaona mtoto anayafanya. Na leo tunaingia katika jambo la 7. Labda kwa kukumbushia, jambo la kwanza ilikuwa ni kwamba katika umri huu wa miaka 7 ya mwanzo mtoto huwa anakuwa na harakati nyingi sana ambazo zinakera. Kwa hiyo wewe mzazi usiwe mwenye haraka ya kukimbilia kumpiga, kuwa na subra na uvumilivu katika hiyo hali. Jambo la pili tukazungumzia kwamba shiddatu taqlid, katika huyu umri miaka 7 hii ya mwanzo mtoto anakuwa ni mtu wa kuigaiga, kila akiona chenye mtu anafanya na yeye anataka akifanye. Jambo la tatu tukasema al-inad, mtoto anakuwa ni shupavu, mtoto anakuwa shupavu. Na jambo la nne tukasema kwamba vile katika huyu umri mtoto anakuwa adamu tamyizi baina sawabi wal khata, mtoto hawezi kutofautisha jambo lizuri na jambo libaya. Yeye mambo yote tu anaona kwake ni mazuri, kila jambo kwake anaona kuwa ni lizuri. Na jambo la tano tukasema katika umri huu wa miaka 7 ya mwanzo mtoto anakuwa na masuala mengi sana. Anaweza kakuuliza masuala mpaka mzazi ukakereka. Kwa hiyo subra inahitajika. Na jambo la sita, dhakiratu hada alia, mtoto katika umri wa miaka 7 ya mwanzo anakuwa yuko na uwezo, yuko na memoir ya kuhifadhi vitu kwa sana, kwa haraka, kwa nguvu. Kumbe tumia umri huu kwa kumhifadhisha vitu vyenye manufaa. Hivyo ndivyo ambavyo tumekwisha soma katika darsa zilizotangulia. Leo tunaingia katika jambo la 7 ambalo linapatikana au linahitajika katika miaka 7 ya mwanzo ya mtoto. Hubu tashji'i. Hubu tashji'i, kupenda kupewa motisha, yani motivation. Mtoto ni mtu ambaye anapenda apewe sapoti, Atezwe nguvu. Hii miaka 7 ya mwanzo mtoto anatakaga akifanya kitu umsapoti. Na ndio maana anasema Sheikh mtunzi wa kitabu, wa huwa amilun mushtarikun takriban fi kulli al-khasa'is, fi kulli khasa'is. Na hiki kitu ni kitu ambacho ukichunguza kinashirikiana na mambo yote ambayo tunakwenda kuyataja katika umri huu wa mtoto. Wanahtaju ilaihi inda al-inad, na tunahitajia jambo hili wakati mtoto anapokuwa ni shupavu, mwenye kushupalia kitu, mwenye kung'ang'ania kitu. Wa inda adami tamyizi baina sawabi wal khata, na wakati ambao mtoto hawezi kutofautisha baya na lizuri. Akifanya libaya anataka mzazi amsapoti kwenye lile libaya. Ndio maana ni kuwa makini. Wa inda kathrati alharaka, na wakati mtoto anapokuwa na harakati nyingi, unaweza ukatandika kitambaa kwenye meza ukatoka nje ukarudia ndani, unakutana mtoto ameshachukua kile kitambaa amejifunga mkichwa. Kwa desturi ya nyumbani, mzazi anafika anamweka kwanza makofi. Hapa sio kulea, hapa sio kulea. Hakuna haja kukimbilia kumpiga kwa hicho kitendo alichokifanya. Wa adamu listiqrar, mtoto kuto kutulia sehemu moja. Sikiliza sasa shekhe anavyosema, wa alaina an nunawwi'a tashji'a min madiyin ila ma'nawi. Kumbe kuna wakati mtoto anashindikana, anafanya vitu visivyowezekana na anataka umsapoti kwenye lile kosa, na usipomsapoti analia, anachukia. Ndio maana shekhe anasema ni jukumu letu kuleta motisha za aina tofauti, motisha kutoka, yani tubadilishe mfumo wa kumpa nguvu mtoto, tutoke kwenye madi twende kwenye maanawi. Ish maana almadi? Tukisema atashji'u almadi ni kumpatia motisha kwa vitu ambavyo vinaonekana au vinaweza vikashikika, na hii ndio hali ambayo ipo sana leo. Mfano, mtoto yuko katika kile kipindi ambacho hatulii. Umeweka kisu, huyu anachukua kisu ndani ya kabati, anaanza kuchana vitambaa vya viti. Mzazi umeshachoka kichwa, unamwambia mtoto wako sintakupatia faranga. Unamwambia mtoto wako ushakuwa mguruguru, sintokununulia kipopi. Unaona mtoto wako anafanya vurugu, unamwambia sintokununulia baskeli. Hapana, tubadilishe mfumo, tutoke kwenye vitu ambavyo vinaonekana, tutoke kwenye vitu ila maanawiyi, twende katika kutezana nguvu kihisia, kiakili. Tutumie akili sasa, ikuze akili ya mtoto wako, sio uikuze kila siku kukaa kwenye vitu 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 vitu, atakuwa anapenda vitu. Kumbe mkuze kiakili. Kivipi au kwa nini? Hatta au wadhalika hatta la yataawada tiflu ala shay'in muayyan. Malengo ni kutaka mtoto wako asizoee kitu kimoja tu. Mtoto wako amefanya vurugu, unampatia 100 eti atulie. Mtoto wako amefanya vurugu, unamnunulia mkate eti atulie. La, usimzoeleshi katika vitu tu, usimzoeleshi katika aina moja. Badilika ili mtoto azoee hali zote. Walialla yaswira nafiiyan, na hii ya kuto kumzoelesha mtoto wako kumpatia vitu ili aache makosa itasababisha mtoto asije kuwa mtu wa maslahi. Yaani anajua la hapa kusema nipate 100 nifanye nini? Acha nifanye utundu. Huyo anakwenda zake, anapanda juu ya TV, anaikaa juu ya TV. Mzazi unakuja unamkutana amekaa juu ya TV, unampa makofi, mtoto analia. Kulia sana, unambembeleza, unachukua franga 100 unampa eti nyamaza. Hii inampelekea mtoto anakuwa anapenda vitu, anakuwa ni mtu wa maslahi. Kumbe sasa badilisha mfumo. Yaakhudhu ala ma ya'maluhu muqabila. Madhara ya hicho kitu ambacho wazazi wengi wanakifanya, eti kumpa mtoto pesa ili kutaka asifanye vurugu, itakuja kusababisha mtoto asifanyagi kitu mpaka alipwe. Unaweza ukamwita ukamwambia njoo hapa, kaniletee maji kubomba, akakwambia siendi mpaka unipe 100. Na ndo hali tuko nazo leo. We njoo hapa, au mtu mwingine anamwita mtoto wa mtume, njoo hapa, nenda dukani kaniletee kitu fulani, zenye zitabaki ni zangu, ukikatana yeye haendi. Juu ya nini? Ndio gisi ndivyo mzazi alivyompeleka. Kumbe badilisha mfumo, mkuze kiakili, sio kumkuza kivitu. Wa min al-ashiya'i al-hamma inda tashji', katika vitu muhimu wakati wa kumteza nguvu mtoto wako, katika vitu muhimu wakati wa kumteza nguvu mtoto wako, an yarbita at-tiflu bithawabi al-ukhrawiyya, mkuze mtoto wako afanye vitu kwa kutarajia thawabu kesho mbele ya Allah. Mlee mtoto wako kidini, mzoeleshe tangu zamani, ukifanya hiki kitu Allah hatakuchoma, Allah atakuweka peponi. Ukifanya hichi kitu utapata thawabu. Faida yake iko wapi? Hii inampelekea mtoto mambo yote atakuwaga akiyafanya ikhlas. Ikhlas, anafanya kwa ajili ya Allah, anafanya kwa ajili ya kutaka thawabu kwa Allah, anafanya kwa ajili ya kutaka malipo kwa Allah. Lakini yule ambaye amekuzwa kwa kupenda vitu, hafanyi kitu mpaka alipwe, hafanyi kitu mpaka apewe badala, hata akikuwa mkubwa. Unaweza ukamwomba khidma yoyote, servisi yoyote, akakwambia hakunaga kazi bila malipo. Yaani watu wengi leo, vingi tunavyovifanya leo sio kwa ajili ya kutaka malipo kwa Allah, la, tunataka masalihu duniawiya, tunataka vitu vya kidunia. Tunafanya vitu sio kwa ajili ya kutaka akhera, tunafanya vitu sio kwa ajili ya kutaka pepo, la, tunataka dunia. Tena wallahi, yupo mtu yuko tayari aache hata kukufanyia jambo la kheri kwa ajili tu mikataa kumlipa. Anakuambia maisha yaendi hivyo, mimi nitakula nini? Familia itakula nini? Hili ni tatizo nini? Hivi ndivyo alivyolelewa, ndivyo alivyokuwa. Kumbe wakati mwingine tuwazoeleshe watoto wakutu wanazoea kuishi maisha ya kutegemea thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fanaqulu lahu, mfano, alladhi yasma'u alkalama yarda Allahu anhu. Unamwambia mtoto wako mathalan, ni mfano shekha anatoa, mwenye kusikia maneno fulani Allah anamridhia, Allah anampenda, maneno mazuri yenye faida ndani yake. Hadha alharfu bi'ashri hasanati, bi'ashri hasanati, hadha alharfu bi'ashri hasanati. Unamwambia mtoto wako ukiisoma Qur'ani kila herufi moja uko na malipo 10 mbele ya Mungu. Ukiisikiliza Qur'ani kila herufi moja uko na malipo kesho mbele ya Mungu.
Inamtuma mtoto anakuwa anafanya kitu anajua nitalipwa mbele ya Allah. Kesho mbele ya Allah nitalipwa. Sio unamwambia eti ukisikiliza Qur'ani nitakupa 100 au nitakupa 500 faranga. Mtoto anafika na kaa yeye hategemei tena faida za Qur'ani wala hategemei ikhlas. Yeye anakuwa anatafuta ni zile pesa. Unamwambia as-salatu allati salaitaha fil masjid al-an bi 27 salatan fil bait. Unamwambia mtoto wako hapo ulimpeleka msikitini amisali, ukamwambia unaona hii sala umisali msikitini, mbele ya Mungu umeandikiwa malipo, umeandikiwa daraja 27 kuliko wewe kusalia nyumbani. Ukisali nyumbani unapata moja mbele ya Allah. Asili ya mtoto anapenda vingi. Kesho kesho kutwa atakuwa anajipeleka yeye mwenyewe msikitini. Kwa sababu gani? Anajua kwamba anapata nyingi kuliko moja. Ila leo unamwambia mtoto kama haendi msikitini hauli, malengo yake anaenda msikitini kwa sababu ya kula. Atakuwa hivyo hivyo. Hata wakati mwingine atatoka, ataenda, atakaa gengeni, mida ya sala itamalizika, atarudia nyumbani, khalas. Zamani miaka hiyo iliyotangulia, Allahu musta'an, wazazi wetu walikuwa wakituambia hivyo hivyo, ambaye hakusali hatokula, ambaye hakusali hatokula, na hauli kweli. Ikawa mfumo mmoja ambao watoto walikuwa wakitumia. Sasa anatoka kama vile anakwenda msikitini na ilhali haendi msikitini. Sala itakapomalizika, yeye hakwenda kusali, anatawadha. Akishatawadha anafika anasujudu ili kutaka michanga ibaki hapa kwenye bapa la uso na bumajimaji bubaki kichwani. Anakuja nyumbani sasa. Mzazi ukiona tule tumichanga unajua kwamba vile mtoto katoka msikitini. Ukimshika kichwani unasikia bumaji. Nini? Mtoto anataka ale. Lakini kama lau ungelimfundisha ukamuonesha kwamba ukisali kwa Mungu umeandikisha kitu fulani, yeye mwenye hata akaa anajua kwamba vile hivi sikusali kwa Mungu sina kitu, inamjenga kiasi fulani mtoto. Sheikh akasema wanarbituhu biaf'ali sahabati wassalihin, pia tuzoee watoto zetu tuwaunganishe, tuwakamatishe na vitendo vya masahaba na vitendo vya wema waliotangulia. Mchukue mtoto wako muhadithie jinsi watoto wa masahaba walivyokuwa, muhadithie jinsi wema waliotangulia, jinsi walivyokuwa wakisogeleana na ibada, jinsi walivyokuwa wakiamiliana na wengine. Leo mtoto anakuwa kwenye malezi au kwenye maadili ya ukosefu wa adabu, ndivyo alivyolelewa, anakuwa hivyo hivyo. Kesho kesho kutwa anakuja kuwa ni mtu mkubwa katika jamii. Labda mfano tuseme sheikh, ambaye anauliza tuko paji ya ngapi? Tuko paji ya 25. Hubu tashjia. Huyu mtoto amekuwa katika malezi au sehemu ambapo hakuna education nzuri, hakuna malezi yaliyokuwa mazuri, matusi, mzazi mwenyewe ni wa kutukanana, kupigana pigana hovyo. Mtoto yuko anaona zile hali. Kesho kesho kutwa nasikia mtoto na yeye anakupachika neno lizito. Huyu mtoto ambaye anakuwa katika mazingira mabaya ndiye ambaye atakayekuwa rais wa kesho wa nchi, ndiye ambaye atakayekuwa mufti wa kesho wa nchi, ndiye ambaye atakayekuwa mwalimu wa jamii ya kesho, Ndiye ambaye atakayekuwa imamu wa kesho, ndiye ambaye atakayekuwa gavana wa kesho. Maadili yake yamekuja ni mabovu, kitu gani ataongoza katika jamii? Leo unakuja unasikia mtu anakuambia eti baadhi ya wasomi wa dini hawana adabu. Nishaga sikia hizo kauli, eti baadhi ya wasomi wa dini hawana adabu. Baadhi ya wasomi wa dini hawana adabu. Au unamsikia mtu anakuambia ingine kauli ambayo inapenda kuzagaa eti wa vijana wa kisalafi hawana adabu. Hivi ndivyo usalafi unavyowafundisha. La, dini yetu ya Uislamu ni dini ambayo inahimiza mtu kuwa na akhlaq tayyiba, raia, hasana, mtu kuwa na tabia njema. Uislamu unapenda tabia njema. Zipo dalili nyingi zinahimiza watu kuwa na tabia njema. Mtume alayhi salatu wasalam, Allah anamsifu akisema wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe una tabia zilizokuwa njema. Na ni jukumu letu sisi tumuige Mtume, tufuate yale ambayo Mtume alikuwa anatufundisha. Mtume alikuwa mkarimu, Mtume alikuwa mpole, Mtume alikuwa mwenye huruma, na mengi tumekwisha tanguliza. Hadi hata kwa watoto Mtume alikuwa na huruma kwao, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa wakati utakapomuona msomi wa dini anakuwa mkosefu wa adabu, sio dini ndio imemfundisha hivyo. Hivyo ndivyo alivyolelewa huko kabla. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Umemlea kwenye maadili mabovu, amekuwa vile vile. Hata wakati anasoma dini, dini ile haijamuathiri kitu chochote. Na ndiyo maana wakati mtu unapotaka kuoa, Mtume kasema nini? Fadhfar bidhati dini taribati yadaka. Tizama, Mtume alitaja sifa, vitu ambavyo wanaume wengi wanapenda kutazama wakati wa kuoa. Kuna mwenye anaoa kwa ajili ya kufata mali za mwanamke, kuna mwenye anaoa kwa ajili ya kufata uzuri wa mwanamke, kuna mwenye anaoa kwa ajili ya kufata unasaba, cheo cha mwanamke, na kuna mwingine anaoa kwa ajili ya dini. Mtume alayhi salatu wassalamu akasema fadhfar bidhati dini taribati yadaka. Anahimiza wachague mwenye dini. Bimaana ukioa mwanamke mwenye dini ni neema ambayo unakuwa umeipata, kwa sababu huyu mwanamke ndiye ambaye anakuwa yupo nyumbani muda mrefu, yeye na watoto. Muda mwingi anakuwa yupo nyumbani na watoto. Sasa ukioa mwanamke mathalan mpenda miziki, umeua kizazi, watoto watakuja wanapenda miziki. Ukioa mwanamke mpenda vichen party, basi umekosa watoto, umepoteza. Kwa hiyo inabidi utizame mwanamke mwenye akhlaq njema, mwanamke ambaye ni mwenye dini. Tukisema mwanamke mwenye dini, hatujamaanisha kwamba dini ni mtu mwenye anakuwa amehifadhi Qur'ani kamil, amehifadhi hadithi nyingi. Mtu anaweza akawa ameisoma Qur'ani amehifadhi, lakini kwenye upande wa akhlaq akawa ni sifru, akawa ni zero. Sawa? Kwa hiyo mwanamke tafuta aliyekuwa na dini. Na ndio maana mmoja katika washairi ambaye anaitwa Hafidh Ibrahim anasema al-ummu madrasatun idha a'adtaha, mwanamke ni masomo pindi utakapokuwa umeandaa. A'adatta sha'ban tayyiba al-a'raq, ukimwandaa mwanamke vyema, elewa ya kwamba utakuwa umeandaa generation ambayo ipo vizuri.
Tizama jinsi mpaka wanafikia kumfananisha mwanamke na masomo, kwa sababu asili ya masomo ni yenye kuja kuandaa watu ambao watakuja kuwa kitu kesho. Mtume alayhi salatu wasalam hakuishia upande wa mwanamke tu eti utafute mwanamke mwenye dini, bali na we mwanamke utakapotaka kuolewa mwenye dini anakufaa. Sikiliza jinsi alivyosema alayhi salatu wassalam, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Idha atakum, au kwenye riwaya nyingine idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Hadithi ya Abu Huraira amesahihisha Sheikh Al-Albani. Idha atakum man tardawna khuluquhu wa dinahu fazawijuhu, akija mwanamume ambaye mnamridhia dini yake yuko sawa upande wa dini, tabia ziko sawa, fazawijuhu, muozesheni, mpeni binti yenu. Tena ukakutana huyu mwanamume na huyu binti wamekwisha wafikiana, nafsi zao zimekwisha kubaliana, mpeni. Ila leo sio hivyo, sisi hatutazami dini wala khuluq, tunatazama pesa, tunatazama uwinje wa mtu jinsi anavyotuzingua katika mavazi. Unaingia ndani ya nyumba, baadaye siku mbili siku tatu unasikia talaka imetoka. Unamsikia huyu mwanamume, huyu mwanamke mathalan aliolewa na msomi wa dini lakini akhlaqi hamna. Unamsikia mwanamke anakwambia mimi sinto pahala pa kuolewa na shekhe, afadhali nikaolewa na mwimba miziki. Kwa nini? Hao mashekhe ndo wafidhuli. La, umejichanganya kitu kimoja. Ulipomwona kwamba ni shekhe ukafikiria akhlaqi zipo sawa. Anaweza akawa shekhe lakini upande wa akhlaqi ikawa ni shida. Mtume akaendelea kusema in lam taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, kama hamkuwaozesha, illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, kama hamkuwaozesha eleweni ya kwamba ni fitna katika ardhi na ni ufisadi ambao mnakuwa mmileta, wafasadun kabir, ufisadi mkubwa. Kwa hiyo ikhlas ni jambo la muhimu sana. Tuwaelekeze watoto zetu jinsi gani masahaba walivyokuwa wanaishi, walivyokuwa wanaamiliana, kwa ajili ya kwenda tunajenga utamaduni wa Kiislamu. Akaendelea kusema Sheikh, fa indama yadhhabu litadribi fi nadi naqulu lahum, wakati mtoto anapokwenda katika kufanya mazoezi katika klebe yoyote, anadi maana klebe, katika klebe yoyote, kuna klebe wa vijana, club de jeunes fulani, tunamwambia mtoto au unamwambia mtoto wako, anta satakunu qawiyan mithla sayyidina Umara wa kana al-kuffaru yakhafuna minhu. Sikia kisi unamkuza mtoto wako kwenye hiyo klebe unayokwenda ndani mo, ninakuamini mwanangu, wewe utakuwa shujaa, utakuwa mwenye nguvu mfano wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Hadi makafiri walikuwa wanamuogopa Umar, na wewe utakuwa shujaa na makafiri watakuwa wanakuogopa. Mtoto ndani ya akili anakaa najua, nataka niwe kama Umar. Itafikia tu wakati ipo siku atakuuliza, baba, nataka uniambie Umar alikuwagaje? Au kama kukwambia wewe, atamuona hata mtu mwingine atamuuliza, atamwambia Umar alikuwagaje? Mtoto anakuwa na shauku ya kutaka ajue Umar alikuwagaje, Umar alikuwagaje. Kwa hiyo mtoto anakuwa yuko anapambana, nataka niwe kama Umar, nataka niwe kama Umar. Unasikia sio unamkuza mtoto wako, ila sio unamwambia mtoto wako eti unaenda kule kwenye club Ukiona umewashinda wengine wote, nitakununulia beskeli. Mtoto anaenda, yeye anapambana, malengo yake ni beskeli. La, haujamkuzisha vyema. Mkuzishe kwa kujua wema waliotangulia. Kwanza anapata faida ya kujua wale waliotutangulia walikuwa mashujaa, na yeye anataka afanane nao. Na ndio anatuambiaga kuna kauli ambayo wanapenda kutumia, tashabbahu bilkirami in lam takunu mithlahum. Allahu akbar. Tashabbahu bilkiram au tashabbahu bilkiram in lam takun mithlahum. Beiti inasema hivi: tashabbahu in lam takunu mithlahum fa inna tashabbuha bilkirami falah. Tashabbahu in lam takunu mithlahum, jifananisheni na waliotutangulia. In lam takunu mithlahum, hata kama mtakuwa hamko kama wao. Fa inna tashabbuha bilkirami falahun, hakika kujifananisha na wale wema wale watukufu ni kufaulu. Sio leo nakuja kumwambia mtoto wako eti inabidi uvae vizuri upendeze kama msanii fulani. La takula hakadha. Usimwambie hivyo mtoto wako ukamfananisha na waimbaji wa miziki. Usimfananishe na wasanii. Mrudishe kwenye maadili, mwambie Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anavaa anapendeza, alikuwa anapenda kuweka manukato, alikuwa msafi. Mtoto anakuwa na shauku, anataka na yeye afanane na Mtume. Mtoto anakuwa anataka apende gisi Mtume alivyokuwa anaweka. Leo sikiliza maneno ya mtoto. Mtoto ukimwambia kitu anakuambia eti mimi nimevaa ile nguo ambayo nimeona fulani anaivaa muziki wake, fulani anavaa sinema yake. Nini? Wazazi atuwekee chini na watoto tuwapatie sira ya Mtume ilivyokuwa. Tazama kitabu cha Imamu Tirmidhi ambacho kinaitwa Ash-Shamailu Al-Muhammadiyya, kitabu kizuri cha kuwafundisha hata watoto. Ash-Shamailu Al-Muhammadiyya, sifa za Mtume alayhi salatu wassalam. Alikuwa aje Mtume alayhi salatu wassalam? Sheikh Abdurrazzaq Al-Badri amekisharehesha hichi kitabu. Ukisoma hichi kitabu kwa utulivu vizuri, wallahi wallahi, kwa yale nishasoma hichi kitabu, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa mtanashati, alikuwa ni mtu wa kupendeza, alikuwa anajipenda, mwili wake alikuwa anaupenda, alikuwa anaufanyia usafi mwili wake. Kwa muigize mtoto wako, mfundishe mtoto wako afanane nao, hivyo ndo kufaulu. Au narbituhu biman yuhib, au mkamatishe mtoto, weka mahusiano baina ya mtoto na yule mtu ambaye anayempenda, kaabii, kama vile baba yake. Mwambie mtoto wangu, kule kwenye klabu unakwenda inabidi uwe mwenye nguvu kama baba yako. So unaona baba yako ananyanyuaga ndoo ya maji, unampa mfano kitu chenye mtoto anaonaga, wewe unaweza ukanyanyua? Hapana. Haya, kuwa shujaa sasa, mwenye nguvu kama baba yako. Au khalihi, au mjomba wake, kuwa mwenye nguvu kama mjomba wako. Au ammihi, au ami yake, baba yake mdogo au baba yake mkubwa. Au mualimihi, au mwalimu wake. Mtoto wangu soma kabisa, uwe kama mwalimu wako. Unaona gisi mwalimu wako anavyokuwa anafundisha watu, anawapeleka katika mambo ya kheri, inabidi na wewe unawapeleka watu katika mambo ya kheri. Wa asalibi tashji'i kathiratun wa mutanawwi'a, na uslubu wa kumpatia mtoto nguvu, zipo uslubu nyingi tena zipo tofauti. Wa minha, miongoni mwazo, i'ta'uhu najma fi kurasati alhadana mathalan. Bimaana nini maana ya hii jumla? Mtoto anapokuwa yuko shuleni, kwa watoto wadogo wengi, amekusanyika na watoto wenzake wengi, wako fasi moja shuleni, fasi ya mashindishano, inabidi mtoto wako Kumfanyia kitu ambacho kitamtuma apate nguvu ya kesho kushindishana na wenzake. Wa madhuhu amama zumalaihi wa abawaihi, kumsifu mtoto mbele ya rafiki zake, mbele ya wazazi wake. Hata kama uko mwalimu, ana wewe umefanya vizuri, inabidi upambane, usikubali kushindwa, wewe ni wa kwanza, tunakutegemea. Mtoto anajisikia kitu fulani, inabidi achunge asije akaangusha jamii. Wa munadatuhu bi ahabbi al-asma'i ilayhi wa ghairi dhalika, mwite mtoto wako majina mazuri, majina yanayopendwa, hayo tena mpa nguvu. Unamwona mtoto wako anakuletea mathalan daftari ametumika kwa masomo vizuri, unafika unamwambia, oh, shujaa wangu. Mtoto anajisikia fahari, mama leo ameniita shujaa, baba ameniita shujaa. Oh, mpambaniaji wangu au mpambanaji wangu. Mtoto anajisikia, kumbe mimi ndio mpambanaji wa mama, acha nipambane, nisimwangushi mama yangu, nisimwangushi baba yangu. Kwa hiyo hivi vitu vyote ni vitu ambavyo vinakwenda kumjenga mtoto katika maadili yaliyokuwa mema, katika maadili yaliyokuwa mazuri. Ndio maana wazazi tutazame jinsi gani watoto zetu tutawateza nguvu katika vitu ambavyo ni vya kiakili. Tusiwateze nguvu vitu ambavyo vinaonekana kama pesa, kama kuwanunulia kitu. Watakuwa ni watu wa maslahi. Watu wa maslahi. Kuna zile terme zinatumikaga mjini, wakwambia ni mtu wa material, yani anapenda vitu. Haujamfanyia kitu yeye hafanyi, haujamuonesha pesa yeye hafanyi chenye unataka wewe, la, mpaka uweke kitu na ndio anafanya, la, ikhlas tena zinakuwa hamna. Kumbe mkuzishe mtoto wako ajue kufanya vitu bila kutegemea badala, bila kutegemea vitu vyenye kuonekana. Afanye kitu bila kungoja pesa, afanye kitu bila kungoja naye kutendewa. Mtu anakwambia ukitaka nikufanyie hicho kitu kwa sharti na wewe utanifanyia hichi kitu. Hivyo ndivyo alivyolelewa, hivyo ndivyo alivyokuzwa, na hapo tutafeli. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tulikuwa tunazungurukia kwa siku hii ya leo. Allah atuwafikishe, tutalazimika kuisimamia hapa sawa na muda wetu. Katika darasa litakalokuja tutakuja kuona mambo mengine yanayofuata kwa taufiki yake Allah. Tutakuwa tuna budi ya kusimamia hapa. Allah tuwafikishe katika wakati mwingine utakaofuatia. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.